Hufunuliwa, huyafanya tu mapenzi. Mashaka ametiliwa kama katili mujenzi nimepitao duniani, kama Yesu sijaona. Kwa sasa amenyamaza, hajaanza leo. Kumbuka wengi liwatelekeza na wapinzani wa Injili wakafa na walipita, walozi wa mabangili na wapenda vita vita, wachafu na makatili, kaburi likawaita. Nimepita duniani kama Yesu sijaona. Hivyo basi usidhani mumemuweza mtu wa Mungu, ni munayo mitihani, ni ngumu kufanikiwa. Naye Mungu asilani hajawahi jaribiwa. Nimepita duniani kama Yesu sijaona. Nimeangalia angalia, nimeangaza angaza, bado sijaona, bado sijaona mwenye pendo la kweli, mwenye upendo wa kweli, bado sijaona, sijaona. Sijaona mwenye pendo kama yeye. Ah. Hajawahi kutaniwa toka enzi nazo enzi, haki hufunuliwa, huyafanya tu mapenzi. Mashaka ametiliwa kama katili mujenzi nimepitao duniani, kama Yesu sijaona. Kwa sasa amenyamaza, hajaanza leo. Kumbuka wengi liwatelekeza na kamwe hakufunuka, walitupwa magerezani, ni kama wakaumbuka.
Ni mbaya, mfano wake hapana. Moto ulao vibaya ulimwenguni hakuna, huangamiza ubaya, kamwe hawezi patana. Jamani, nimepita duniani kama Yesu sijaona. Jamani, nimepita kama Yesu sijaona aliye na msaada mkubwa, anayeweza kusaidia, anayeweza kusaidia, sijaona mponyaji mwenye msaada, hakuna awezaye kusaidia, mwenye huruma nyingi, nimepita, hakuna, hakuna mfano wake. Yeye ana utu mwingi, yeye ana utu mwingi, nimepita, hakuna yeye. Yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi wanadamu tuliona jeuri, tuliona viburi. Yesu aliamua kushuka ili achukuliane nasi makusudi. Oh, nimepita, nimepita, hakuna, hakuna. Yeye ana moyo wa ubinadamu, ana moyo wa ubinadamu, hakuna, hakuna. Ana moyo wa tofauti sana, ana moyo wa tofauti sana, moyo wake ni tofauti sana, haufanani na sisi wanadamu, kwa sababu mwanadamu yule yule uliyemuumba mwenyewe leo hii analeta jeuri mbele yako. Asante Yesu kwa huruma zako juu ya mwanadamu. Hivyo basi usidhani mumemuweza mtu wa Mungu, ni munayo mitihani, ni ngumu kufanikiwa naye.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Ndiyo, ni kweli.
Na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, wanamtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu, na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mm-hmm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo Wewe kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndio. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
Kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Ndiyo. Wa Yesu.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha.
Ndiyo.
Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu. Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
Kwazo shetani, rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Rudi.
We umwambie mtu saizi shetani eti rudi nyuma shetani. Mtu shetani. Nye, si jambo rahisi kabisa.
Inasikitisha. Ni kweli.
Lakini sasa wewe ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye. Hawamfuati shetani, tunakupiga shetani ya. Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.